Watu wasiopungua 26 wanaripotiwa kuuawa kusini mwa Sudan na wengine 19 kujeruhiwa baada ya kuibuka mapigano ya kikabila katika jimbo la Kordofan Kusini. Taarifa ya jeshi imethibitisha kutokea mapigano hayo na kueleza kwamba watu 26 wameuawa katika mapigano hayo ya siku mbili yaliyojiri katika mji wa Kadugli. Serikali ya mpito ya Sudan imetangaza kwamba tayari imeanzisha uchunguzi kuhusiana na mapigano hayo. Wiki iliyopita takriban watu 30 waliuawa huku wengine wengi wakijeruhiwa katika mapigano ya kikabila baina ya Waarabu na wasiokuwa Waarabu katika mkoa wa Darfur Magharibi nchini Sudan. Umwagaji damu unaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya Sudan likiwemo eneo la Darfur, licha ya serikali mpya ya Sudan kuahidi kumaliza migogoro nchini humo, ukiwemo ule wa Darfur ambao umesababisha watu wasiopungua 300,000 kuuawa na wengine milioni 2.5 kuwa wakimbizi. Kwingineko, jeshi la Nigeria limefanikiwa kuwakomboa raia 72 waliokuwa wakishikiliwa mateka na kundi la kigaidi la BokoHaram katika jimbo la Borno. Msemaji wa jeshi la Nigeria amesema raia hao wamekombolewa kufuatia operesheni kali ya jeshi iliyofanywa dhidi ya ngome za wanamgambo wa BokoHaram katika moja ya vijiji vya jimbo la Borno lililoko kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Aidha, amesema idadi kubwa ya wanachama wa kundi hilo wamekimbia huku jeshi la Nigeria likifanikiwa kukamata silaha nyingi, japo wanajeshi wawili wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika operesheni hiyo. Waliokombolewa katika operesheni hiyo ya kijeshi ni wanawake 34 na watoto 38, na kwamba wanachama 18 wa kundi hilo la kigaidi wameuawa. Kundi la kigaidi la BokoHaram lilianzisha shughuli zake za kigaidi mwaka 2009 kaskazini mwa Nigeria, ambapo hadi sasa limepanua wigo wake hadi katika nchi za Niger, Cameroon na kaskazini mwa Chad. Kwa mujibu wa ripoti za Umoja wa Mataifa, katika mwongo mmoja wa shughuli za kundi la BokoHaram nchini Nigeria, zaidi ya watu 30,000 wameuawa na wengine wanaokaribia milioni 3 wamekuwa wakimbizi. Hatimaye barani Ulaya, hafla ya kuapishwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa nchini Israel iliyostahili kufanyika Alhamisi wiki hii imeahirishwa hadi Jumapili baada ya viongozi watakaoendesha serikali hiyo kukosa kukubaliana kuhusu baraza la mawaziri. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anatarajiwa kuongoza kwa miezi 18 kabla ya mpinzani wake mkuu BennyGantz kuchukua hatamu za uongozi kwa mujibu wa makubaliano hayo. Netanyahu na Gantz, mkuu wa zamani wa jeshi, wametangaza mwezi uliopita wataweka kando tofauti zao na uadui na kujiunga pamoja kuielekeza nchi hiyo kupitia katika mzozo wa virusi vya korona pamoja na hali mbaya ya uchumi. Makubaliano hayo hata hivyo yamesababisha kusambaratika kwa chama cha Gantz cha Blue and White Party na kuvunja ahadi yake ya kampeni ya kutohudumu chini ya Netanyahu anayesubiri kupandishwa kizimbani kwa mashtaka ya rushwa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.